Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 12 Oktoba. Wazo letu, unapoutafakari umama, umama ni mtaji wa watu mashuhuri. Unapoutafakari umama, umama ni mtaji wa watu mashuhuri. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 11 mstari wa 27. Heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyonyonya. Ndugu msikilizaji, Winston Churchill aliyekuwa waziri wa Uingereza wakati wa vita kuu ya pili ya dunia, alipoletewa mswada wa maisha yake, alitazama kwenye orodha ya walimu waliomfundisha. Alisema kuwa anakosa mwalimu mkubwa katika maisha yake, yani mama yake. Juu ya mama yake alisema, mama yangu kwangu alikuwa ni kama binti mfalme kwenye hadithi ambaye huwa na nguvu za ajabu. Alikuwa ni mtu mwenye furaha usoni, mwenye utajiri na nguvu isivyo na kipimo. Alimetameta kwa ajili yangu kama nyota ya jioni. Nilimpenda sana. Kusema kweli, malezi ya mama yalikuwa ni mtaji wa Winston Churchill. Baada ya kuona matendo mazuri ya Yesu, mwanamke mmoja alipaza sauti, heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyonyonya. Luka sura ya 11 mstari wa 27. Tumbo hapa ni lile la Maria mama wa Yesu. Wakina mama wanatakiwa baraka kutokana na matendo mazuri ya watoto wao. Kila nyuma ya mtu mashuhuri kuna mama makini. Mama ni mzaa chema. Methali ya Wayahudi inasema Mungu asingeweza kuwa kila mahali, hivyo aliumba wakina mama. Hiyo ni methali ya Wayahudi ikisisitiza umuhimu wa mama. Wakina mama ni watengenezaji wa historia. Jambo la kusikitisha, wanawake wengi hawaishi muda mrefu kuona matunda ya kazi yao. Papa Paulo wa Sita alisema kila mama ni kama Musa, aingii nchi ya ahadi, anaandaa dunia ambayo ataiona. Kuna sifa kemkem anazotunikiwa mama katika methali na misemo na maneno kwenye kanga. Baraka zitasimama tukimsahau mama. Hakuna mlezi kama mama. Mama ni nambari 1, ana mpinzani. Mama ni malikia, thamani yake haina kifani. Mama sina cha kulipa zaidi ya shukurani. Titi la mama ni tamu. Penzi la mama haliishi. Mama hana budi kuheshimiwa. Aukatai titi la mama hata kama lina upele. Ni methali ya Gaboni. Heri za kuwa mama ni nyingi kuliko shari, lakini kuna hata heri za kuwa baba. Baba na mama ni wafalme wa yote. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji, ni zipi heri za kuwa mama? Ni namna gani heri ya wanaolisikia neno la Mungu na kulitii inamwendea Bikira Maria? Maneno ya Winston Churchill juu ya mama yake yanakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Mungu, tunakushukuru kwa zawadi ya wakina mama, walimu wa kwanza wa lugha mama. Wabariki na bariki watoto wao na waume zao. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niye kuletea tafakari. Unapoutafakari umama, umama ni mtaji wa watu mashuhuri. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema, duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba, RC Bookshop Musoma, Catholic Bookshop Moshi, Catholic Bookshop Msimbazi Center, Dar es Salaam. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu kupitia tovuti www.radiombiu.co.tz na kufuata kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.